Sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika Kigoma salama. Tumefika na tumepokelewa vizuri na tumefanya mazoezi jana na leo. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya game na Yanga. Najua game itakuwa ngumu kutokana na ubora wa Yanga, kutokana na bench na wachezaji na position aliyokuwa nayo, ndio wanaongoza ligi na wanataka ubingwa. Na sisi kwenye position yetu tuko chini, lakini awali ya yote tutafanya jitihada zote ili tuweze kupambana tupate pointi tatu muhimu kwa ajili ya kututoa huku tuliko tupande juu zaidi.
Kuna swali lolote kutoka kwa coach?
Tunaelewa hilo kutokana na ubora wa Yanga na timu tumeiandaa vizuri kisaikolojia na kimwili. Na mpaka sasa hivi hapo tunaendelea na mazoezi mengine ya mwisho mwisho hapo ndani. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Nina imani tutapambana ili kupata pointi tatu muhimu.
Lakini ratiba yenu sio nzuri sana kwa sababu mnatoka na Yanga mnakwenda kucheza na Simba mchezo ujao. Hili haliwaogopeshi au kuwatisha?
Hatuwezi kuogopa kwa sababu ndio ratiba, lazima ucheze nao, ndio ligi hii moja. Imepangwa hivyo, tunapambana. Hata raundi ya kwanza tumecheza nao hivyo hivyo. Hatuwezi kuogopa, kila mechi tunapambana, ndio ligi yenyewe ilivyo.
Swali la mwisho, ukiangalia mwenendo kuanzia nafikiri mwishoni mwa msimu uliopita wa Ruvu Shooting sio mzuri mpaka sasa hivi tunavyoendelea, umekuwa ni kupanda na kushuka. Labda changamoto ni nini sasa mpaka sasa hivi Ruvu Shooting, ukizingatia wachezaji ilionao ina wachezaji bora ambao wamecheza timu kubwa, changamoto ni nini mpaka kuwa katika nafasi hiyo?
Changamoto unakuta kuna kipindi upati ile first 11 unayohitaji. Kunakuwa na majeruhi, kuna kipindi kama vile kuna wachezaji mwanzo raundi ya kwanza waondoka waenda depo, waenda katika mafunzo ya kijeshi, tumepata wengine wachezaji wengine dirisha dogo. Kwa hiyo bado kuna vitu kama hivyo.
Kuelekea mechi hiyo ya kesho, kuna hayo unayozungumza sasa yapo pia hizo changamoto unazozieleza, au mnakwenda katika mechi hii mkiwa kikosi kiko full?
Sasa hivi kwa kikosi chote tuko vizuri. Tumejiandaa wote tuliokuja huku, wote wako vizuri. Kasoro kuna mchezaji mmoja Hussein Kasanga tu tulipofika jana kidogo kutokana na hali ya hewa yeye kidogo ndio anasumbuliwa sijui na malaria ndio kabaki pale kambini. Kuja na mmoja Hussein Kasanga tu ndio majeruhi.
Swali mawili ya mwisho kwa coach, karibu. Dada. Swali ya mwisho kwa coach.
Wana michezo wa Kigoma waje kwa wingi kesho, watapata burudani. Mchezo utakuwa mzuri, hawatajutia kiingilio chao na wao watapata burudani. Watu hamasishe kama tulivyowaletea timu kuja kuona mchezo, na sisi watuhamasishe wapate burudani, tutapata ushindi kesho kwa uwezo wa Allah. Asanteni sana.
Naomba tumsikie kidogo.
Tunashukuru Mungu, wachezaji wote tuliokuja huku wako vizuri. Angalau mmoja wetu ndo anaumwa, lakini sisi wote tuko vizuri na tuendelea na mazoezi. Nadhani mwalimu katuelekeza mengi ya kutosha na tulikuwa na muda mzuri wa kufanya mazoezi hapa Kigoma. Tumeweza kufanya mazoezi vizuri na kuplani vizuri. Endapo Mungu akijalia plani yetu ikaenda kama ambavyo tumepanga, nadhani tutapata matokeo mazuri hapo kesho.
Swali kwa nahodha.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.